Ebane, mpendwa mtazamaji na msikilizaji, hii ni KC1. Leo tuko katika blog mbalimbali na katika industry mbalimbali za KC1. Leo tumejikita moja kwa moja kukuletea makubwa yanayokuja ndani ya Founder TZ. Ebane, mtazamaji na msikilizaji, kama hujui, Founder TZ leo ameshirikishwa katika show itakwenda kufanyika Burundi na Vic Mondi. Hii ni moja amazing sana. Founder amekuwa na tusua katika masuala ya muziki. Dogo ameweza kushiriki pale WCB kama ulikuwa mjui, lakini leo Diamond Platnumz anazidi kujuta, anajuta kwa nini hakumpa nafasi akamtegemea Divoice. Unajua maana ni kwamba Divoice alikuwa ni mtu ambaye hakukuwa anapewa kipaumbele pale WCB. Alikuwa anapewa kipaumbele na mafans wa WCB, alikuwa ni Dogo Founder, kwani ni kivutio. Kitu ambacho huwezi kujua ni kwamba Founder TZ ni mkali, anayejua kuperform live performance band. Pia vile vile ni mtu ambaye anajua uimbaji wake ni wa hisia, yani uhalisia wa muziki ule unaotoka nchi za Afrika ya Kati pale, kama ulikuwa hujui. Na Dogo ni mkali katika uimbaji wa nyimbo zile za masikitiko na ana uwezo wa kukugusa pale hapa ulipokuwa wewe. Leo Vic Mondi ameamua kumshirikisha Founder TZ kwenda Burundi, Bujumbura, kwenda kuperform bonge la show. Wana Bujumbura wanasemaje? Wana Bujumbura wanasema kwamba tunamhitaji Dogo Founder. Iko hivi, nakwambia sio ya kukosa. Hiyo ni show ya Founder TZ Burundi na Vic Mondi pia atakuwepo Burundi kwa ajili ya kuburudisha watu. Kitu kipya kimekuja. Vic Mondi ndiye mwenye mwaliko alisia, lakini akaona kwamba ni vyema na ni vizuri show yangu ili iweze kuwa show yenye nguvu na yenye uwezo, basi ni show ambayo inatakiwa kufanywa na bwana mdogo huyo ambaye anaitwa Founder TZ. Ana nyimbo ambazo zimekwenda kutrendi na ndizo watu wanakwenda kuzisubiri, nisaidie, nitatokaje, msukule, pia vile vile mimi niepushe. Vitu kama hivi ni nyimbo ambazo zimekwenda kugonga mioyo ya watu. Amekuwa miongoni mwa madogo ambao wamefanya vizuri kwa muda mfupi, licha ya watu kutaka kulipoteza jina, lakini dogo alizidi kukua na kukua zaidi. Ni kwamba huwezi ukaelewa, ulimwengu wa mziki una siasa na ujanja ndani mwake. Hata akina Diamond Platnumz nao vile vile ni wajanja, sio kwamba wana vipaji. Hamna kipaji cha Mondi. Ili uweze kujua kama ni vipaji, basi wewe nenda katika show zao mbalimbali ili uweze kukagua Wasafi Festival. Pale ndipo utakwenda kujua kwamba je, hivi ni vipaji aidha wana force. Hao wote unakwenda kuwasikia wakina Mbosso ni kulazimisha mwili na kufocus, maana kukosa kazi. Wapo wengine pale hawafai kuwa wasanii, lakini kwa sababu ni mambo ya ujanja ujanja, mento zipo, wanaandaliwa kila kitu, wanapangwa, basi nao vile vile wanaweza kujisifu na kusema kwamba sisi ni wasanii tunaweza kuimba. Hilo ni moja. Basi katika tasnia ya muziki, Founder amekuwa na mapambano mazuri sana katika muziki wake, licha ya kutupwa na kubezwa, lakini leo Founder ametengeneza jina na leo anaanza kutusua na kuingia katika anga mbalimbali. Dogo amefeli sehemu gani? Wala Dogo hajafeli, isipokuwa ni management yake ndiyo ambayo haijajipanga. Maana unapokuwa na dogo kama huyu, tambua kwamba una kila kitu na una kila sababu ya wewe kuweza kushinda. Hapo ndipo tunakwenda kufeli na kutokujua tunaweza tukazalisha kitu gani. Hapo ndipo tunakwenda kufeli na kutokujua kwamba huyu anaweza approve. Ukifuatilia nyimbo mbalimbali za Founder utakwenda kumtambua kwamba huyu ni mwamba anayejua. Founder TZ sio mdogo kimziki, ni mtu ambaye ana level na ana uwezo ambao ana approve. Expensive ni kwamba Founder TZ leo ni mkali na atakwenda kuingia Burundi muda wote, anasubiriwa kwa hamu. Bwana Bujumbura, kaeni mkao wa kula. Vic Mondi akiwa na Founder TZ.
Ameimba nyimbo nyingi sana Dogo, amegusa watu katika ofisi za WCB, waliweza kumpatia mwimbo wa Bora ni Enjoy. Dogo aliperform live bila chombo chochote kile, kitu ambacho wasanii wakubwa hata Diamond Platnumz umwambie live vile ni ngumu, nisikudanganya. Kina Jux wale ni janja, wameshakuwa wajanja, wameshakaza macho. Lakini Dogo aliimba mbele ya Babu Tale na Babu Tale akajitoa akasema kwamba huyu Dogo ni lazima mimi niweze kumsupport, ni lazima nimpeleke shule, ni lazima nimtengeneze mazingira mazuri. Lakini 1 2 3 leo na kesho kusikia kwamba amekuja Dvoice ndiye amepewa nafasi kubwa. Diamond Platnumz bado analalamika kwa Dvoice hana mzuka. Dvoice sio mkali, Dvoice ni mtu ambaye ana uweledi wa uimbaji wa singeli. Lini ukamchukua mwimbaji wa singeli ukaenda kumweka kwenye kundi? Ni kitu ambacho watu wanabaki wanajiuliza. Kwa nini Diamond Platnumz kachukua majukumu ya kumpa mtu wa singeli kwamba aonekane naye anaweza katika kundi ya WCB? Amekuwa na mafansi wadogo, hata mapokezi yake ni madogo. Wengi wanamuita kwamba ni mtu wa shamba, kwani hata mavazi yake anoyavaa licha ya kuvaa mambo ya ukisasa, lakini bado Dvoice bado hajawa mkali kivile. Hii ni uchambuzi 1 2 3 kukupatia kile ambacho alikwenda kukiona Vic Mondi kumchukua Dogo Founder na kusema kwamba kwenye show hii ya Burundi Bujumbura lazima twende. Big up sana Dogo ambaye anaweza kuimba live bila chombo na akaitoa sauti iliyokuwa bora, akaimba bila stress yoyote ile. Huyu ni legendary. Leo amekuwa chipukizi bora ndani ya Bongo Flava. Ni vitu ambavyo vinakwenda kutolewa, lakini tunzo, hata tunzo za BASATA ni tunzo ambazo zingali finyu sana, kwani zinawaima watu wenye uwezo wao wa kuperform, wenye vipaji vyao na wenye uweledi, na kusema kwamba hawa hawafai, wale ndio wanafaa, kitu ambacho ni kigumu kwa yule ambaye hawezi kujua. Basi mtazamaji na msikilizaji, hii ni mojawapo mbili mbili tatu inakwenda kumpatia Founder TZ ujasiri, inakwenda kumpatia Founder TZ umakini, na inakwenda kumpatia Founder TZ uweledi wa kuelewa kwamba anaweza akafanya chochote kile katika mziki wa Bongo Flava na ikakubalika. Nikwambie tu kwamba mtazamaji na msikilizaji, leo amekuwa bora zidi ya ubora kwa sababu anakwenda kuonesha uweledi wake nje ya nchi na anakwenda kuandaa mambo makubwa sana atakapokuwa ameandaa show yake DRC. Wanamsubiri Dogo ameshaanza kuingia katika tenda mbalimbali, na hii inakwenda kumuuza Diamond Platnumz vichwa. Kwa nini tulikwenda kumwacha? Siri kubwa iliyoko WCB kwa sasa, wana mvutano wa ndani wao kwa wao. Babu Tale anawaambia kwamba mimi nilimleta, nilitaka nimpe support, lakini nyinyi mlitoa pendekezo kwamba Dvoice ndiye anaweza. Hebu angalieni Dogo, muda wa wiki moja aidha wiki tatu, unakuta tayari Dogo ameshakuwa na K24, K48, kitu ambacho ni kikubwa sana katika mziki wa Bongo Flava. Ameingia katika tournament ya nyimbo 4 bora. Katika nyimbo 10 bora alishika nafasi ya 4 kwa muda wa wiki 2. Matokeo ya mwezi mzima akashika nafasi ya 8 katika nyimbo zilizokwenda kutolewa katika 2024. Niepushe imekuwa ngoma ambayo iligusa watu mioyo. Ukiangalia jinsi gani ngoma ilivyoperformiwa na kuweza kutengenezwa na kutolewa uweledi mzuri. Anaimba katika mazingira magumu, anahangaika na kupambana kwa sababu ya mama yake aweze kufikia nini malengo, lakini leo akaja kubezwa na kushushwa. Founder TZ amekuwa kioo cha jamii, ila watu walisikitishwa tu kuona mkoa wa Kigoma kutokumpa nini support, kwani huyu ni Dogo amezaliwa Kigoma, Na leo Kigoma haimtambui, Kigoma inamtupa, lakini Dogo kafufuka, akafufuka na kitu kipya. Ana ujio mwingine ambao anakwenda kuandaa mwezi wa 6, ambao atakuja kitu kingine kipya kitakachokwenda kumweka sawa. Dogo Founder TZ ni mtu ambaye ana uweledi na umakini uliokuwa bora na ana experience nzuri, maana anajua kucheza na mic. Pia vile ni mtu ambaye anajua kucheza na jukwaa, ina maana kwamba hana aibu. Hizo ni mambo mbalimbali. Tukienda kwa Vic Mondi. Vic Mondi tayari ni mtu ambaye ameperform sehemu mbalimbali na ni mtu ambaye ana jina, ni star.
ambaye ameshatengeneza mambo mengi. Ni msanii ambaye ameperform katika anga mbalimbali, Nairobi, Uganda, Burundi, tukichukua hapa Tanzania, ameperform Rwanda. Hayo ni maeneo ambako Vic Mondi kashafanya katika migahawa mbalimbali na makasino. Kitu ambacho kinakwenda kumpatia weledi, alisema lazima nishirikiane na Founder TZ ambaye ni dogo, ambaye amekuja kivingine na amekuja kuleta mandhari ya kubadilisha nini? Kubadilisha muziki. Eba ni mtazamaji na msikilizaji, nyimbo zake ili uweze kuzipata zaidi, ingia katika mambo ya mtandao, nenda katika YouTube channel yake Founder TZ, utakwenda kupata vitu mbalimbali vya kwake. Ili uweze kumjua Vic Mondi, nenda katika channel YouTube yake, utakwenda kumuona Vic Mondi, ngoma alizozitoa, ngoma nzuri zenye talent nzuri. Na wanadai kwamba kuna ngoma inaandaliwa kati ya Vic Mondi na Founder TZ. Kitu hicho kinaandaliwa kwa uzuri sana na ubora, kitu ambacho watu wengi wanakwenda kukitegemea na kusema kwamba hii itakuwa ni moto wa kuotea mbali. Msukule ni ngoma ilimpushi iPrince. iPrince kwa sasa amepotea. Je, yuko wapi? Lakini kupitia ngoma ya Msukule aliyoimba na Dogo, basi Dogo alimuonyesha kwamba yeye ndiye Founder TZ ambaye aliyestahili kuingia wapi? Kuingia WCB. Licha ya kubezwa na kutupwa na Diamond Platnumz na promo nyingi sana, testing nyingi sana walizokwenda kumfanyizia kufikiria kwamba ndio watampa nafasi, lakini waliamua kumshusha. Hiyo tuseme kwamba bahati ya mtende kuota jangwani. Mimea yote inashindwa kuperform, lakini mtende ndio una perform wapi? Jangwani. Lakini makubwa ni kwamba Founder TZ leo hii anazidi kupiga mioyo ya watu na kugusa na kusema kwamba yeye ni mtu ambaye anakwenda kutuletea vitu vizuri. Bana mtazamaji na msikilizaji, kwa yule asiyejua makubwa yanayokuja atambue kwamba Founder yuko nasi na leo hii tunakwenda kumshuhudia katika anga za Burundi. Eba ni Bujumbura, kaeni makini, kaeni mkao wa kula, kwa sababu yuko na kuja dogo mwenye mzuka, dogo mwenye kipaji kikali, ni kipaji kisichoigwa, anajua kuweza kucheza na jukwaa na anaweza kuimba katika rika yoyote ile. Mtazamaji na msikilizaji, nikutoe hofu na haya ndiyo makubwa tumekwenda kukuletea kama vile KC1, kukuonyesha kwamba tuko katika ulimwengu wa Founder TZ ambaye leo anakuja na mapya, anaonyesha kwamba ulimwengu na watu ambao wana vipaji lakini wanapotezwa. Wapo watu wenye vipaji. Nchi ya kwanza kuwa na vipaji kama ulikuwa hujui ni DRC. Wao wana vipaji vya kuimba live. Sawa, wao wana uwezo wa kuimba live. Ebani, leo na kesho takwenda kukuletea takwimu mbalimbali ya nchi zenye watu wenye vipaji visiyoigwa katika ulimwengu huu. Utakwenda kugundua ni wapi na wapi ambako pana vipaji, na utakwenda kujua kwamba hii imekuwaje, imetoka wapi, na nitakwambia kwamba uhalisia mbalimbali wa maisha ya binadamu yakoje. Basi hayo ndio tumekwenda kukuletea kama vile KC1 channel yako bomba ambayo inazidi kukukaribisha na kukuletea mambo mbalimbali. Ebana, endelea kutufuatilia katika YouTube channel yetu ya KC1. Amplifier za KC1 zipo muda wote, zinafanya kazi. Endelea katika kutufuatilia katika anga mbalimbali, ukiwa USA, ukiwa Tanzania, ukiwa DRC, ukiwa Ufaransa na nchi mbalimbali, utakwenda kuiona KC1 channel bomba, channel nzuri yenye maufundi na maudhiodhio mazuri sana, kuletea mambo kadha wa kadha ambao yanazidi kuvutia na kugusa mioyo ya watu. Ebane, usisahau kusubscribe na kucomment na kushare linki. Endelea kufata vitu na vionjo mbalimbali vinavyokuja. Ebane, tiketi za kuwepo ni shilingi 10,000 kwa shilingi 5,000 kichwa cha mtu. Watu wa Bujumbura wanasema kwamba tupo tunasubiri kitu kije. Tayari tiketi zimeshakatwa na ukumbi umeandaliwa vizuri sana, na mapokezi na ulinzi ni vitu ambavyo ni muhimu pale Bujumbura, kwani ni nchi ambayo ni tulivu na yenye mambo mazuri. Eba, ni mambo mazuri hayataki haraka. Huyu ndiye Founder TZ Dogo ambaye
Set your face on fire. Let's get higher. I'm gonna set your face on fire. Let's get higher. I'm gonna set your face on fire. Let's get higher. I'm gonna set your face on.